Bwana asifiwe. Ndiposa namshukuru. Pasipo na yeye nisingekuwa mahali hapa. Haleluya. So kwa muda mchache tunaenda kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na naamini ya kwamba itabariki mtu mmoja. Bwana asifiwe. Kisha neno la neno linasema ya kwamba kwa nini wakati mwingine tunapata kuwa Mungu ajibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Unaona, unaomba lakini unaona kama ni kama Mungu ajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Kuna baadhi za vitu ambazo unazifanya katika maisha yako ambazo zinafanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi alisema ya kwamba utakapofikiria kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Utakapowaza mambo mabaya kuhusu Yesu, hawezi akajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Wacha mtu aweze kutusomea Zaburi 66 mlango wa 66 mstari wake ni wa 18.
Psalm 66, verse 16 to 18.
Yeah. Verse 18.
Oh, Psalm 66, verse 18. The Bible says, if I had harbored anything hurtful in my heart, Jehovah will not have heard me. But God did hear, he paid attention to my prayers.
Bwana asifiwe. Kuna baadhi za vitu katika maisha yako, iwapo kama hautatilia maanani katika neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Ndiposa the King David alikuwa anaambia watu ya kwamba kuna vitu katika maisha yako wewe kama Mkristo haufai kufanya. Bwana asifiwe. Wakati utakapofikiria, hata wewe kama mwanadamu utakapofikiria kinyume na mimi, alafu unakuja kutafuta msaada kwangu, nitaweza kukusaidia? Sauti sitakusaidia kwa sababu unafikiria kinyume changu, alafu unakuja kutafuta usaidizi kwa huyo mtu ambao unaongelea mabaya. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo inafaa tukuwe na imani kwa kila jambo, tukuwe na imani ya kwamba Mungu anaweza. Utakapohitaji kitu chochote ndani mwake Mwenyezi Mungu, nyenyekea na uamini kabisa ya kwamba Mungu atanisaidia na atanipea. Bwana asifiwe. Utaweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ngumu kwake Mwenyezi Mungu. Vitu ambazo zinatuzuia Mungu asijibu maombi yetu, wakati mwingine kuwa na hasira. Bwana asifiwe. Ukiwa na hasira ndani ya moyo wako, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi ya watu wakati wanapojaribu kurekebisha makosa ambao wamefanya, unaona kwamba mtu anakasirika, anaona kwamba anaingiliwa. Bwana asifiwe. Na hiyo sio mzuri. Sisi kama Wakristo, wakati mtu amekuja kukurekebisha katika maisha yako, kuna jambo ambalo unaona ndani mwako ya kwamba haufanyi vizuri. Wakati mtu amekuja kukuambia kwamba ndugu ama dada, kuna kitu ambacho umefanya na si kitu nzuri, hebu jaribu kufikiria kwamba hiyo kitu ambayo nilifanya ni kitu ambayo inafurahisha Mwenyezi Mungu au ni kitu ambayo ni mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na utakuja kugundua kwamba utakapokubali marekebisho, Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ya kwamba marekebisho ni kitu mzuri sana katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Utakapokubali marekebisho, maisha yako hayatabaki jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Utakaposoma Isaya 59:66, Biblia inatuambia kwamba do not think that the Lord is too weak to save you or too deaf to hear your call for help. Because it is because of your sins that he doesn't hear you. It is your sins that separate you from God when you try to worship him. Bwana asifiwe. Dhambi zako ambazo zinakufanya ili Mungu asijibu kilio chako. Bwana asifiwe. Tunaambia kwamba sikio lake Mwenyezi Mungu sio nzito kusikia shida zetu. Bwana asifiwe. Ni mambo ambazo tunazozifanya kama Wakristo ambazo zinafanya Mungu asikie kilio chako. Bwana asifiwe.
Amen.
So unafaa kama Mkristo ufanye mambo ambayo yanastahili ili Mungu akaweze kujibu kilio chako. Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho tena inafanya Mungu asijibu maombi yako, kutoamini, unbelieving. Bwana asifiwe. Mungu aweze akajibu maombi yako kama uamini na uamini watumishi wa Mungu kanisani. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, Mungu amewapaka mpako ili wakaweze kukurekebisha na wakaweze kunenea baraka ndani ya maisha yako. Utakapokataa kutii watumishi wa Mungu pia huwezi ukabarikiwa. Bwana asifiwe. So wakati mtumishi wa Mungu atakapokuita kuelezea jambo fulani fulani, pia amini na uombe Mungu, ambia Mungu ya kwamba nimeambiwa kitu fulani, ninaomba unipe kibali ya kufanya hiyo jambo. Hautaona maisha yako ikibaki jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu kingine la mwisho ni imani. Bwana asifiwe. Iwapo hautakuwa na imani katika maisha yako, ndio tunaambia kwamba Mungu huwa anabariki mtu kupitia kwa imani. Bwana asifiwe. Na anabariki mtu akiomba kupitia kwa jina lake. Utakapoomba mtu Mungu kitu kupitia kwa jina lake Mwenyezi Mungu atakujibu. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi hata kama itachukua muda mrefu namna gani. Bwana asifiwe. Wakati utakapokuwa unaomba kwa maombi yako, kuna kwamba na vitu vitatu answers. You have three answers kwa maombi yako. Ya kwamba inakuanga ya kwanza huwa inakuwa yes, na ya pili inakuanga wait, na lingine inakuanga no. Bwana asifiwe. So wakati utakapokuwa unaomba, ngojea majibu kutoka kwake Mwenyezi Mungu ya kwamba kuna yenye atajibu immediately. Bwana asifiwe. Utakapokuwa unaomba, hata ndani mwako utahisi ya kwamba nimeona kwamba nimeguswa ndani ya moyo wangu, na kwamba nimeona mabadiliko katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Hiyo utagundua kwamba Mungu amejibu maombi yako immediately. Bwana asifiwe. Na kuna lingine ya kwamba utaambia kwamba wait. Bwana asifiwe. Wakati unaona kwamba umeomba, hata unasoma one month, unaona kwamba mimi ni kama Mungu asikii kilio changu. Bwana asifiwe. Lingine Mungu anachunguza ndani mwako ya kwamba kitu ambacho unataka nikufanyie, nitakapo kukufanyia utaifanyia vizuri ama utakuja kuiharibu. Bwana asifiwe. Ya kwamba unaomba, nataka Mungu anisaidie nipate kazi nzuri, na nitakapopata hiyo kazi itasaidia kanisa. Bwana asifiwe. Na wakati utakapopata hiyo kazi ndio unatoka kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kuna Wakristo wengi pia huwa wanafanya vitu kama hizo. Anakuja kanisani wakati hana kazi, wakati Mungu amembariki na kazi ndiye anapotea, lakini wakati hana kazi unapata kanisani anakuja mapema sana, saa 12 yeye ndiye ako kanisani anaomba, lakini wakati Mungu amesikia kilio chake ndiposa unaona anapotea, huwezi muona kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio unasema kwamba maombi yako wameweka kwanza wait, na Mungu anachunguza kwanza kuona kwamba huyu ndugu au huyu dada nitakapobariki ataendelea kunifanyia kazi ama atatoroka kanisani. Bwana asifiwe. So wacha tukue na ile moyo ya kumngojea, maanake Mungu anasema kwamba atafanya upya wale ambao wanamngojea ndani wa maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ataweza kuwapa nguvu. Haleluya.
Amen.
So wacha Mungu wa amani azidi kuwabariki na azidi kuwatendea mema. Haleluya.